Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa FGA TV, karibu. Huu ni wiki nyingine, wiki ya kibingwa ambayo Young Africans, mabingwa wa taifa Tanzania NBC Premier League, wanaendelea kushangilia na kufurahi mara baada ya kutwaa ubingwa siku ya jana, mara baada ya kumcharaza bao 3 Coastal Union kutoka kule Tanga. Na bila shaka wewe kama ni mshabiki wa wananchi unaweza ukawa unaendelea kufurahi, lakini sisi tukasema tusikuache na furaha hiyo tu, kuna furaha nyingine ndani ya Fountain Gate Academy Tabata Sigara, the fountain of knowledge, wisdom and talent. Moja ya kitu muhimu kabisa na cha kipekee ambacho Fountain Gate Academy inazingatia ni talent au vipaji vya watoto. Na katika kuzingatia hilo, Fountain Gate Academy ina timu ya watoto ambayo inawaandaa kwenda kushiriki mashindano huko Kenya, ambayo itawachukua siku 4 kule Kenya na baadaye wataweza kurejea Tanzania mara baada ya kumaliza mashindano hayo. Tukasema sisi ni nani tukufiche kile ambacho wazazi watoto wao wanacho. Tukasema tukutafutie moja ya wazazi ambao watoto wao wamepata nafasi na fursa hii ya kwenda kuonyesha kile ambacho wanacho, tuweze kuongea nao mawili matatu, tuweze kujifunza nini, lakini pia namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanajisikia kuona watoto wao wanapata nafasi kama hizo. Twende pamoja tuweze kujifunza mengi na mazuri kutoka kwa mama yetu hapa, na bila shaka atakuwa ni mchango mkubwa kwetu kujifunza mambo kadhaa katika jamii. Karibu mama, tunakusalimu. Habari za kazi?
Habari za kazi nzuri, habari za asubuhi nzuri kabisa.
Asante. Labda tungependa kufahamu majina yako na pengine ungetuambia ni mzazi wa nani.
Kwa majina naitwa Message Mtawi, mwanangu anaitwa Ryan Makau, yuko darasa la 6.
Hongera sana.
Asante.
Mwanao ni miongoni mwa watoto ambao leo wanapata nafasi ya kwenda Kenya kushiriki mashindano. Bila shaka mpaka anakuwa miongoni mwa wanaoenda ni kwa sababu kuna kitu anacho, kwa maana ya kipaji. Wewe kama mzazi, namna gani unajisikia kuona mwanao nje ya masomo pia ana kitu kingine?
Mi kama mzazi kwa kweli nafurahi sana kumwona mwanangu amepata hii nafasi ya kuweza kujifunza kucheza mpira, na nafurahi pia shule imeweza kukikuza kipaji chake, kwamba nje ya darasani pia anaweza akajifunza kitu kingine na kuweza kukikuza na kuweza kukitumikia huko baadaye maishani kwake.
Asante. Wazazi wengi wanashindwa kutambua vipaji vya watoto wao, lakini pia wanapovitambua wengi wao wanashindwa kuwasapoti kuhakikisha kwamba watoto wao wanayafikia malengo. Wewe umeonyesha mfano bora kwa kuhakikisha kwamba unamsapoti mtoto. Ninajua mpaka anapata nafasi ya kwenda Kenya kuna namna moja ambayo umeweza kushiriki wewe kama mzazi, aidha kwa mali au kwa hali. Kwa nini umeona ni vyema pengine ujinyime muda, ujinyime fedha, lakini umruhusu mtoto aweze kwenda Kenya?
Kwa kweli ni kweli sisi kama wazazi tumechangia hii safari na tumeona ni fursa kwa watoto wetu, kwa maana kwamba wanaenda nje ya nchi, wanaenda kukutana na timu zingine tofauti. Kwa hiyo ni sehemu ya kujipima katika kile kipaji chao. Je, kweli huo uwezo wao ambao tunaambiwa wanao, je, wanao kweli? Kwa hiyo na vile vile ni sehemu ya mtoto pia kujifunza, anatoka nje ya nchi, anasafiri, anajifunza, anaona vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni kama shule tu inaendelea katika mpira. Asante.
Safi sana. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Mimi sijui huko nyuma wewe ilikuwaje, lakini labda pengine ungemwambia mpenzi mtazamaji, wewe katika historia yako uliwahi kuwa ni mpenzi wa mpira au ni kipaji gani ambacho wewe kama mama binafsi ulikuwa nacho?
Mi kama mama kwa kweli nisiseme kwamba mimi nina kipaji chochote cha mpira, lakini Ryan amechukua kipaji cha mpira kutoka kwa baba yake. Baba yake ni mchezaji mpira mzuri. Wendo anacheza sana mpira, amekuwa ni shabiki mzuri, mimi nafahamu ni wa Yanga, na amekuwa maisha yake yote amekuwa ni mtu yuko kwenye mpira. Kwa hiyo nadhani kipaji kimetoka kule. Kwenye familia wazazi wake wote ni wapenzi wa mpira kwa maana hiyo.
Mimi nataka niamini kama baba ni shabiki wa Yanga, bila shaka mama pia atakuwa ni shabiki wa Yanga. Na kwa sababu hiyo labda unaweza ukatushirikisha kidogo, unajisikiaje hii wiki ya kibingwa ambayo wananchi wanaotoa ubingwa?
Kwa kweli nafurahi kuona wananchi wameshikilia ubingwa. Yes, wananchi oye, wananchi safi.
Safi sana. Labda pengine unaweza ukawa na lipi la kuambia wazazi ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa ni sababu ya watoto wao kutofikia malengo yao kwenye eneo la vipaji. Maana wazazi wengi wamewekeza sana kwenye elimu, kwa hiyo wakati mwingine pia wanavizimisha vipaji vya watoto wao kwa sababu ya kutaka tu watoto wao wasome, bila kujua kwamba wakati mwingine vipaji vinawapa nafasi, lakini pia vinawafungulia soko la ajira. Wewe kama mzazi ambaye ni miongoni mwa wazazi ambao unaona umuhimu, unamsupport mwanao, unahakikisha kwa namna moja au nyingine anapata nafasi ya kuonyesha kipaji alichonacho, unaweza ukawa na lipi la kuambia wazazi ambao pengine wanakutazama leo?
Mimi kama mzazi nasema kwamba kwa sasa hivi nakubali shule ni muhimu sana. Ndio maana tunawaleta watoto mashuleni ili wapate elimu. Lakini vile vile na wa encourage wazazi wenzangu, mtu ambaye anamuona mtoto wake ana kipaji, kiwe ni uchoraji, kiwe ni mpira, kiwe ni sanaa, basi na ni opportunity ya kukikiza hicho kipaji, kwa sababu sasa hivi tumeona dunia imefunguka, imebadilika.
Watu mbalimbali wameweza kufanikiwa sana kimaisha kwa kutumia vipaji vyao, iwe ni mpira, iwe ni sanaa, chochote kile mtoto alichokuwa nacho kiendeleze kama mzazi, usisite, usione kwamba atashindwa kusoma shule labda, lakini unajitahidi kuvibalance vyote ili mtoto aweze kuvitumikia vyote kwa pamoja. Huwezi kujua huko mbeleni mtoto atakuwa amefunguliwa njia ipi ambayo itaweza kumtoa kimaisha.
Asante. Sisi kama tunafahamu, pengine wanasema mtoto kama mama akui, utammiss mwanao siku hizi 4 ambazo anaenda Kenya.
Kwa kweli nitammiss sana, lakini namtakia safari njema, namtakia kila laheri, na naomba watanguliwe na Bwana Yesu waweze kusafiri salama na warudi salama, waenjoy, waenjoy, waenjoy kwa kweli. Pamoja na kwamba nitammiss, lakini najua ni opportunity, kwa hiyo mwache aende have fun.
Mimi nikushukuru sana, lakini pia niendelee kutakia muda mwema na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Ya, vivyo hivyo ambavyo tunaweza kuhitimisha interview yetu nzuri kabisa na mmoja wa wazazi ambao wameweza kuhakikisha kwamba watoto wao hawaikosi fursa ya kuweza kushiriki katika mashindano makubwa yanayofanyika huko nchini Kenya ambayo yanajumuisha watoto kutoka mataifa mbalimbali. Mimi ni kushukuru kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni FGA TV na mimi hapa ni Emmanuel Egidius. Asante.